Naam, habari kubwa muda huu hapa tunaambia kwamba Trump amepinga vikali kabisa Ukraine kurusha makombora ndani ya Urusi. Rais mteule Donald Trump amesema kwamba hakubaliani kabisa na suala la Ukraine kurusha makombora ambayo yametolewa na Marekani ndani ya Urusi. Katika mahojiano siku ya jana, Trump amesisitiza kuwa Marekani haitaiacha Ukraine kwani uungwaji mkono wa Marekani kwa Kiev ni njia kuu katika juhudi za kumaliza vita. Washington imepeleka makombora yake ya masafa marefu ya ATACMS kwa Ukraine ambayo inaweza kupenya ndani ya Urusi na kusababisha ulipizaji kisasi kutoka kwa Moscow ambayo imejibu kwa makombora yake mapya ya hypersonic. Amesema kwamba napinga vikali kabisa kutuma makombora mamia ya maili nchini Urusi. Kwa nini tunafanya hivyo? Alisema katika mahojiano pamoja na jarida la Times ambalo lilimtaja kuwa ni mtu bora wa mwaka mnamo siku ya jana. Makombora ya ATACMS yana uwezo wa juu kabisa wa kushambulia maili takriban 190, kilomita 300 kulingana na data ambayo inapatikana kwa umma. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, katibu mkuu wa NATO amesema kwamba lazima NATO ibadili mawazo kuwa na wakati wa vita, ameonya katibu mkuu huyo. Mkuu wa NATO amesema kwamba ni wakati wa kujitosa katika fikra za wakati wa vita, huku akiwaonya wanachama wa muungano huo wa kijeshi kuwa hawatumii kabisa matumizi yao vya kutosha kujiandaa kwa tishio la mzozo wa baadaye pamoja na Urusi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Mark Rutte amesema Moscow inajiandaa kwa mapambano ya muda mrefu pamoja na Ukraine pamoja na sisi pia, akielezea hali ya sasa ya usalama kuwa ni mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika maisha yake. Amesema kwamba hatuko tayari kwa kile ambacho tunachokijua na kinachokuja katika kipindi cha miaka 4 hadi 5, alisema katika hotuba yake ya kwanza kubwa tangu awe katibu mkuu mwezi Oktoba, akiwataka wanachama kupunguza matumizi yao ya ulinzi. Matamshi yake yanakuja wiki kadhaa tu kabla ya rais mteule Donald Trump kuingia madarakani na baada ya kusema awali kuwa Marekani haitawalinda washirika wa NATO ambao wameshindwa kabisa kutumia fedha za kutosha katika ulinzi. Wanachama wa NATO wameahidi kutumia angalau 2% ya thamani ya uchumi wao na pato la taifa kwa ajili ya ulinzi kwa mwaka wa 2024. Wakati hayo akiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie kile ambacho kinaendelea kule Korea ya Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba hatima ya rais wa Korea Kusini yakaribia, huku wabunge wakipata vitisho vya kuuawa. Rais wa Korea Kusini alishangaza ulimwengu kwa jaribio lake la kuweka sheria ya kijeshi. Habari anakwambia zinakwenda haraka sana nchini Korea Kusini, na sasa magazeti hayawezi kuendelea kuchapishwa kama kawaida. Jaribio la kushtukiza la rais huyo la kulazimisha sheria ya kijeshi usiku wa Jumanne ambayo imepita ilikuwa ni muda mfupi tu kiasi kwamba ilishindwa kabisa kuchapishwa katika kurasa za mbele za magazeti ya nchi hiyo. Kufikia wakati alipowasambaza askari, vyombo vya habari vilikuwa tayari vimeshachapisha. Kufikia muda wa matoleo ya magazeti ya siku iliyofuata, unyakuzi wa mamlaka wa nguvu kabisa ambao ulishindwa ulikuwa tayari umeshindwa. Ndani ya wiki moja, rais amebadilika kutoka kuwa na majuto na kuomba msamaha akitumai kukwepa mashtaka hadi kuwa mkaidi wa hali ya juu kabisa, akiapa kupigana hadi mwisho, huku hatima yake ikikaribia. Amesema kwamba amepigwa marufuku kuondoka nchini humo huku akichunguzwa kwa uhaini ambao ni uhalifu ambao unastahili adhabu ya kifo, na anakabiliwa na kura ya pili ya kuondolewa katika mashtaka mwishoni mwa juma hili, huku uungwaji mkono kutoka kwa chama chake ukizidi kupungua. Wakati huo huo, wanasema kuna hasira kubwa kabisa kutoka kwa maelfu ya watu mtaani kila siku inazidi kuongezeka. Kwa muda mfupi wiki hii, anakuambia imeonekana kana kwamba ilikuwa ameafikiana na chama chake kujiuzuru mapema ili wanakuambia wasimtoe madarakani katika kura ya Jumamosi iliyopita, lakini wiki anakuambia imezidi kwenda, hakukuwa na dalili za rais wala maelezo ya mpango huo. Hii imewacha kila mtu na swali lile lile. Swali kubwa ni nani ambaye anaendesha nchi hiyo kwa sasa?
Ili kupitishwa kwa hatua ya kuondolewa mashtaka ni lazima theluthi mbili ya wabunge wapige kura ya ndio, ikimaanisha kuwa wabunge 8 wa chama tawala lazima wajiunge na upinzani. Ni wachache tu hadi hivi sasa wametangaza nia yao ya kufanya hivyo. Mmoja wa watu waliokuwa wa kwanza kabisa kubadilisha mawazo yake alikuwa ni Kim Sang-hon. Rais anasema hana sifa tena ya kuongoza nchi, hafai kabisa, aliambia BBC kutoka katika ofisi yake ya bunge la taifa. Katika eneo bunge lake la kifahidhina, Kim alisema kwamba alipokea vitisho vya kuuawa kwa kubadili upande wake. Chama changu pamoja na wafuasi wameniita ni msaliti, alisema, akitaja siasa za Korea Kusini kama za kikabila sana. Hayo yakiwa yanaendelea kule Korea ya Kusini, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia kinachoendelea kule katika nchi ya Uganda, ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi wa Uganda ameunga mkono kesi za kijeshi huku mpinzani wake akiwekwa gerezani wakati wa Krismasi. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni mwenye umri wa miaka 80 ametetea matumizi ya mahakama ya kijeshi kuwashtaki raia kufuatia malalamiko ya kukamatwa na kushtakiwa kwa kiongozi wa upinzani Kizza Besigye. Besigye mwenye umri wa miaka 68 ameshtakiwa akiwa katika mahakama ya kijeshi kwa kumiliki bastola na kujaribu kununua silaha nje ya nchi, madai ambayo anayakanusha vikali. Besigye ambaye alitekwa nyara wakati alipozuru nchini Kenya mwezi uliopita na kupelekwa Uganda kwa nguvu, aligundua siku ya Jumanne kwamba atasherehekea Krismasi akiwa katika kizuizi katika kesi yake na imeahirishwa hadi mwezi Januari. Museveni alisema kwamba uhalifu wowote ambao unahusishwa na bunduki na unashughulikiwa katika mahakama ya kijeshi ili kuhakikisha utulivu wa nchi hiyo, kwa kuwa mahakama za kiraia zinachukua muda mrefu kushughulikia kesi. Mamia ya raia wameshtakiwa katika mahakama za kijeshi nchini Uganda licha ya kwamba mahakama ya katiba imetoa uamuzi dhidi ya kuendeshwa kwa kesi za raia katika mahakama za kijeshi. Amesema nimeona hoja katika makaratasi ya baadhi ya wanasheria huku usahihi wa baadhi ya raia kufikishwa katika mahakama ya kijeshi, Rais Museveni alisema kupitia ujumbe wake wa X. Alisema chama chake cha NRM kilitunga sheria kupitia bunge mwaka wa 2005 kuruhusu matumizi ya mahakama za kijeshi kwa sababu ya shughuli za uhalifu pamoja na magaidi ambazo zilihusisha matumizi ya bunduki kuua watu kiholela. Besigye amepinga kushtakiwa na mahakama akisema kuwa kama kuna mashtaka yoyote dhidi yake anapaswa kufikishwa katika mahakama ya kiraia.